Haya, we Hadija, nini kimekuleta nyumbani eh? Kwa watu sasa umesha bananga. Mimi nimeshakwambia achana kugombana na wale watu, watakuja kukupeleka polisi bure. Mamako mwenyewe yule anaonekana ana kimbelembele huyo, yaani kifua kimemkaa hapa juu, kila saa utasema anaumwa na kifua muda wote, yeye anataka kuongea peke yake. Utasema yeye mama, yaani yeye ndo kazitafuta zile mali peke yake, anavyojipangilia. Yaani yule mama mi nashindwa kumwelewa. Rudi nyumbani Hadija, yasije akakukuta makubwa mwanangu. Mimi muda kuja polisi sitokuwa nao. Nimeshakwambia wewe kama mtu mzima, hebu fanya urudi nyumbani. Mimi sitaki bwana kuanza kupelekwa pelekwa tu na hela ya kuja polisi, mimi pia sitokuwa nao. Unajua maisha yangu mimi ninavyojichanga changa. Hivi mama yangu, mbona unakuwaga unawaza mabaya kila saa? Yaani wewe kwako hakuna jema. Mi nimekuja hapa nije nikusalimie, wewe kila saa unawaza tu kama vita. Vipi mama, una tatizo gani? Mbona unapenda vita sana eh? Kwani umeshaambiwa Hadija kila anapokaa ni mungiki kwamba sharti apigane? Yaani amini kidogo mwanao bwana eh? Mimi nimejaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa na roho ya kaba. Najua ingekuwa ni wewe mamangu nakaa kule, hata siku 2 usingemaliza, kwa sababu vituko vya ule mama tu ehe, isdingo cha mchezo, isdingo cha mtoto hauelewi tu. Alafu pia nimekuja kukupa good news. Ehe, wazungu wanasema good news. Umeelewa mama? Nimekaa katika lile jumba mpaka baadhi ya kizungu na kijua. Sasa sikiliza nikwambie mama yangu, nyumba tunapata, tunahama katika hii nyumba kuukuu, tunahamia katika nyumba yetu mpya. Sasa sikiliza nikwambie, unajua nani ananipa hiyo nyumba? Baba mkwe mama yangu mm? Baba mkwe kapenda mzigo, na mimi kama unavyojua sijui kuchelewesha. Yaani nione pesa ile pale imenyooka, alafu nikae naanza kujiuliza oh, kimepanda kimeshuka. Mama mkwe mwenyewe yule kwanza ananinyanyasa, pili ananitesa, tatu ananidharau. Awe siwezi kusubutu. Baba mkwe ananunua nyumba, kwa hiyo mamangu anza kupanga vibegibegi vyetu, sijui virobaroba vyetu, sijui vinini, vitu vingine mamangu, katika hiyo nyumba mpya hakuna kubeba, hatuamini na maraponya maraponya. Unasema kweli Hadija? He, Hadija umeniletea kweli hiyo kama unavyosema, sijui good news, sijui good news, mi sijui kitu gani. He, Hadija tunapewa nyumba, maana mi maisha hapa ashanchoka. Hebu mwambie atujenge mahali ambapo wadosi wanakaa. Mwambie baba mkwe asicheleweshe. Hebu niambie baba mkwe kakupaje nyumba? Ama ndo baba mkwe ndo sasa hivi kashakuwa akachukua nafasi ya mkwe wangu Bili? Hebu niambie vizuri, manake hiyo nyumba Hadija, mpaka upewe nyumba sio mchezo eh? Umemvuruga baba mkwe hatari. Niambie nini kimetokea mwanangu, manake nakujua haujui, hauna shughuli ndogo na haujui kuchelewesha mambo. Hebu nipe stori ilivyokuwa. Kwanza chukua busu hilo mamangu la mbalimbali. Eho, wacha nikwambie, mimi baba mkwe kapenda mzigo, na kama unavyojua Hadija, mimi sijui kuchelewesha mambo, na yule mama anavyonisumbua, kwa nini nisimchukulie mumewe anavyonitesa, nikaondoka na vyangu pale, maanake nitakuja kuondoka kapa na vinguo vyangu tu nilivyoenda navyo, na anavyopania kunifukuza ule mama saizi patatibuka pale ndani, siondoki, yaani nakuwa natutumka huku natutumka kule. Na mie bwana mama mwenye nyumba, japo mke mdogo wa chini chini, lakini na mimi mama mwenye nyumba Hadija.
Niwaulizwe, mbona mnaongea kwa sauti ya juu? Mbona mimi sishirikishwi eh? Mnapiga kelele huku ndani, yani mnapiga kelele. Kama mmeleta pesa, si tugawane hizo pesa wote, tugawane bwana hizo pesa. So mtu na mamake mnagawana pesa chini chini, alafu baadaye mamake anaondoka, hanunui chochote, ananiacha mimi tu huku ndani eh? Mimi nimeshasema mjomba wenu, na mimi nataka kung'aa kama nyie. Hapa siondoki. Kuna nini hapa? Hebu nielezeni na mimi.
He, mama huyu bado yupo kumbe? Nilijua mjomba kashaondoka, kumbe yupo. Shikamoo mjomba.
Marahaba binti yangu, hebu fanye basi, leta hizo pesa ambazo umeleta huko tugawane, maanake huyo mama yako namuona kiwigi kimeshapepea, kimepepea kweli kweli. Na mwenye nyumba niko hapa niweze kushirikishwa eh? Mnakujaje mnapiga kelele, mwenye nyumba hajaambiwa bwana. Ah.
Mwenye nyumba gani we mjomba? Acha kunichanganya, nimeshakwambia uende nyumbani kwako, hutaki. Una kazi ya kung'ang'ania na kuvurugana na mimi, una kazi ya kunifuatilia fuatilia tu kutwa kucha. Hebu kwenda zako huko. Mwenye nyumba unamjua wewe?
Sasa sikiliza nikwambie mjomba, humu ndani tutakuuzia huku na hii nyumba, kwa sababu unavyoonekana kwako hutaki kwenda, sijui umeua, sijui umeloga mjomba. Aha, ndo utajua sasa. Sisi hapa tuna mishe zetu, hebu wewe fanya uende, maanake familia hii haikuhusu. Hivi we Pendo, si nimeshakunyima kupita pita hapa eh? Si nimekunyima kupita pita wewe, kila saa unapita unavuruga unavuruga huku eh? Unapita nini? Yaani nyinyi watu maskini sijui mkoje, mnakuja kwenye jumba la tajiri mna kazi ya kuvuruga vuruga tu vitu eh? Huyu mwenzako Hadija ndo amekuja na jidai ametawala kabisa. Mnapoolewa kwa watu mshike adabu na kwa watu. Haya, zile ng'ombe umekamua, vile vyombo umewosha eh? Na nikikuta chakula kimeongezeka chumvi leo, utarudi kwa baba yako nakwambia. So kuolewa hapa nyumbani ufikiri sasa ndo umeolewa, yani wewe ndo mmiliki wa nyumba. Naona sasa mnanipanda kichwani. Mama, kazi zote nimeshafanya, lakini mbona unakuwa unatunyanyasa sana mama? Yaani unatufanyisha kazi, unatupelekesha mama, lakini Hadija unamuogopa. Hadija yeye anaondoka asubuhi, anaondoka zake, anaenda na shughuli zake, lakini sisi tulioolewa hapa hata furaha hatuna. Yaani nimefanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni na kutii mama, lakini bado unanigombeza. Hadija ni nani? Simtambui Hadija mimi hapa ndani ya nyumba yangu. Mimi ndo mwenye nyumba, umesikia wewe? Na mimi ndo napanga masharti. Huyo Hadija atakuja atabeba mabegi yake aondoke aende kwao. Umesikia wewe Pendo? Wewe fanya kazi iliyokuleta hapa. Nimekwambia. Mimi kama mamako mkwe nakupa. Wewe unafikiri nilivyomlea huyo bwana wako wakati baba yake na mamake walivyokufa, kuna mtu yeyote alinirudishia pesa? Ndo pesa zangu napata. Unafikiri bila yeye kuwa na nidhamu mimi ningemlea? Wewe hebu fanya kazi huko. So unakuja tu kwenye majumba ya tajiri, mnataka sasa mwanze kutawala. Yaani mpite huku, mwende kule, mwende, yani mzunguke tu. Hapana, nenda kafanye kazi. Mama, hata sisi tuna familia zetu na hizo familia zetu zinatujali na kutupenda, lakini hapa kwa wewe mama mkwe, upendo uko wapi? Mbona unanyanyasa wakwe zako eh? Kwa nini usitupende kama watoto wako? Sisi pia tuliacha familia zetu, tukaacha wazazi wetu, tukaamua kuja kuolewa nyumbani kwako. Ina maana sisi tumefanyika baraka nyumbani kwako, lakini unatufanyisha kazi na kutunyanyasa kama vile watumwa. Mama yangu, nakuomba ubadilike, uache hiyo. Kwani nilikuita nikakuomba uje uolewe na mwanangu? Mimi sijakuomba uje uolewe na mwanangu. Ulimwona tajiri na kule kwenu ni maskini, ukaamua kukimbilia kwa tajiri. Umesikia wewe? Hapa ni kazi mtindo mmoja. Mama yako ulimwacha huko na babako ulimwacha huko. Hapa uko umeolewa na mtoto wangu, japo ni mtoto wa kakaangu, lakini mimi nimemlea na mimi ndo ambaye nimemfanya mpaka akawa akawaka akapendeza, wewe ukamuona. Kwa hiyo fanya kazi ambazo zimekuleta hapa. Mambo mengine ya wazazi sijui na upendo na nini, mimi siishi na nyie kwa upendo. Hamli chakula nyie eh? Kufanya kazi, mnataka nani afanye kazi? Ni ajiri vibarua wakati na nyie mko huku ndani eh? Hivi nyie mmechanganyikiwa? Mnapoenda kwa watu kuna sheria zake, na hizi ni sheria zake, mkubaliane na zile sheria ambazo mmezikuta huku. Alafu wewe Jonathan angekuwa masikini, ungemwona kweli? Ungemtizama hata mara mbili? Ulikuja ukaona jengo ukaanza kutetemekea, umaskini wako tu eh? Na hapa hakuna kitu kinachotoka cha bure. Yaani hata nikianguka leo te kama mpingo, yaani hakuna kitu kinatoka cha bure. Utakuwa umefanyia kazi kweli kweli. Nimewapa chumba cha kukaa eh? Chumba sebule na choo, mkae pale. Wewe unategemea ni nani anaweza akawapa nyumba nzuri namna ile? Yaani akawapa chumba kina tiles, kina sink na kila kitu. Unajua hapa mjini kupangisha chumba na chumba sebule na choo ni shilingi ngapi? Lakini mimi nimewapa bure. Fanyia kazi basi. Hautaki tena. Eh? Unakuwa unabishana na mimi. Unataka nikufukuze na wewe kama mtakavyomuondoa mwenzako kama takataka hapa.